Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa kupata taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepata taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele kupo hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka katika maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka katika mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Mambo vipi? Natumaini utakuwa mzima wa afya kabisa. Kama kawaida tumerudi tena on air kuja kukupa habari zenye ukweli na uhakika wenye 100%. Hii ni Rich Sport. Kisha kama umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, ambie Richard Sanga yupo on air kuja kukupa habari zote za michezo ambapo zime happen this time around duniani kote. Tunakupa ukweli ambao wenye 100%. Usiniache, nakupa story nzima yote. Bana, tunamzungumzia hapa issue kubwa, tunazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, ambayo timu hiyo si nyingine bali ni timu kongwe kuliko timu zote of course. Hapa tunazungumzia Yanga, Yanga ambapo makao makuu yao yapo kule Jangwani. By the way, Yanga imepiga mwingi katika masuala mazima ya kuchukua kushinda mara 28 mechi za hapa na pale, lakini pia tetesi za hapa na pale katika masuala mazima ya kiki na kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa kubwa zaidi. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara. Amejaribu kuupiga mwingi na anahakikisha kwamba kila kukicha basi Yanga ndiyo inazungumziwa katika sehemu mbalimbali za hapa Tanzania. Of course hapa namzungumzia msemaji wa of course namzungumzia mtangazaji kutoka katika EFM, lakini pia sambamba moja kwa moja na ETV. Hapa anaitwa Oscar JR. Bwana Oscar JR amejaribu kuupiga mwingi na amekuwa anateka hisia za wana kandanda hapa Tanzania. Basi ukiachana kumzungumzia Maulid Kitenge, basi ukosi kumzungumzia Oscar JR. Kila unapoamka asubuhi, basi ukosi kupata habari mbili au tatu za Oscar JR, lakini pia bila kumsahau Jemedari Said. Wenyewe wote wanahakikisha kwamba game ya hapa Tanzania katika masuala mazima ya kimpira imeenda kuwa kubwa. By the way, amejaribu leo kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kuwakilisha neno ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kabla hajaliwakilisha, ningependa kukwambia issue kubwa ambayo imehappen, lakini pia na wakabili ambapo kijana wao, lakini pia ni msemaji wa klabu nzima ya Yanga, panamzungumzia Haji Sunday Manara. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba amepumzishwa kidogo kutokana na issue kubwa ya TFF, ambapo story ilikuwa hivi. Of course Haji Sunday Manara alikuwa katika issue ya uchezaji wa mpira kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union upande wa Arusha katika ule uwanja wa Abedi kule Arusha. Of course jambo lilikuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na siku ya mechi hiyo alishiriki kindakindaki rais wa TFF, hapa namzungumzia Wallace Karia, ambapo vurugu mechi zilikuwa issue kubwa kati ya Haji Sunday Manara na Wallace Karia, ambapo Wallace Karia walijaribu kurushiana maneno machafu na Haji Sunday Manara kwamba huyo Haji alimshutumu kwamba rais amwezi kwa kitu chochote. Sasa hilo swala likawa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na ikasemekana wazi kwamba Haji Sunday Manara amemvunjia heshima rais wa TFF. Sasa rais wa TFF wakasemekana kwamba Haji akaenda katika nyumbani kwake, alienda yeye na rais mwenye heshima nyingi. Hapa namzungumzia rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi. Waenda wakazungumza vitu vingi kadha wa kadha kuhusu swala zima la kumsamehe Haji Sunday Manara kwa maana mdomo ulimponyoka. Rais akasamehe, lakini pia kamati yake ya TFF, kwa maana kamati ya nidhamu upande wa TFF imejaribu kumwadhibu, ambapo walikaa kikao, walivyokaa kikao wakaona kwamba huyo Haji Sunday Manara amemkosea rais wao. Hapa namzungumzia Wallace Karia, kwa maana ndio hukumu ikatoka, ambapo Haji Sunday Manara alipewa hukumu ya miaka 2 huku akapewa faini ya shilingi milioni 20 huku asijihusishe na soka iliyo la Tanzania.
Au nje ya Tanzania. Hajimanara akashika kifungo chake na mpaka sasa hivi yupo ndani ya kifungo. Lakini pia jambo kubwa ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ile siku hiyo ambapo alitua katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya sherehe ya wananchi, kwa maana nazungumzia siku ya wananchi ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Vibe ilikuwa kubwa sana na mashabiki walikuwa wengi sana katika nyanja za hapa na pale. Lakini pia cha kushangaza zaidi, of course timu ya Yanga ilipigwa, lakini pia Viper wakaondoka na magoli yao. Lakini pia of course jambo lilikuwa kubwa sana, nilipenda by the way. Hajimanara aliingia na iliteki vichwa vya watu, ambapo headlines zilikuwa nyingi sana kwa siku hiyo, ambapo siku hiyo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini pia ili swala bwana likawakasilisha kwa mara ya pili tena, na izungumzia TFF, ambapo ikasemekana kwamba Haji Sunday Manara amekiuka the way walichokubaliana na uongozi mzima wa TFF kwamba asishiriki issue yote nzima. Lakini pia wakapewa adhabu, of course wakaambiwa kukutanishwa kati ya Engineer Hersi na Haji Sunday Manara. Of course stories zilikuwa nyingi, wengine wakasema kwamba Haji Sunday Manara amemponza Engineer Hersi, lakini pia Engineer Hersi yeye ni rais wa wote, kwa maana rais wa Yanga, lakini pia amehakikisha kwamba mambo yamekuwa fresh. Lakini pia upande wa pili kidogo, hapa namzungumzia wakili, alijaribu kuliingilia ile kati, kwa maana kumbe akasema kwamba Haji Sunday Manara anakosa kwa sababu haja kujaribu kutazama, hajauzungumzia mpira, bali tu amewatambulisha wachezaji basi. Sasa ndio hivyo, stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Tuachane na stories ambazo zimehappen this time around, zimekuwa fununu sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia tetesi. Sasa hapa tunamzungumzia Oscar Jela. Kama kawaida usiniache, nitakwambia chote kwa mapana kuhusu Oscar Jela. Oscar Jela ni mmoja kati ya watangazaji kutoka pale EFM. Amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha hili hapa. Akaposti kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha, lakini pia akasindikiza na maneno haya. Akasema mateso tunayopitia Watanzania kwa kutoiona Yanga kwa muda mrefu hayaelezeki na hayavumiliki. Sasa huu msemo umejaribu kuliletiwa na swala zima la Haji Sunday Manara kujaribu kuwekwa katika kifungo, kwa maana Yanga inazidi kuwa slow kutokana na Haji Sunday Manara. Yeye ndio msemaji wao, yeye ndio anahakikisha kwamba Yanga inaenda kuchangamka. Mbali na kufungiwa, lakini pia Haji Sunday Manara amejaribu kusimama katika position yake kuhakikisha kwamba anajaribu kuwapiga vidongo upande wa Simba, kwa maana kama inasemekana stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamesema kwamba huyu rais wa TFF ameonekana ashirikiana sambamba moja kwa moja na of course na watu wa Simba, lakini pia ndio hivyo stories zilivyo. Sasa huu msemo bwana umesimamishwa na moja kwa moja kwa msemaji wa klabu zima ya Yanga. Amesema mateso tunayopitia Tanzania kwa kutoiona Yanga kwa muda mrefu hayaelezeki na hayavumiliki. Ni kama kujaribu kusema kwamba Haji Sunday Manara aonekane katika masuala mazima kusherehesha mpira. Ni kama msemo yani unanileti kabisa. Mbali na msemo, kumbuka Haji Sunday Manara ameshakwisha kupewa adhabu kubwa sana ambayo ni nzito kweli kweli, ambapo adhabu hiyo imekuwa imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Amepewa miaka 2, lakini pia bila kusahau akapewa faini ya shilingi milioni 20. Lakini pia kuna mmoja kati ya wasemaji naye alishakwisha kupewa miaka 2, lakini pia akajaribu kuzungumza na uongozi wa TFF ambapo wakampunguzia adhabu wakampa miezi 6. Sasa ya nini Haji Sunday Manara asijishushe kwa TFF ili mradi swala liishe? Ameshakwisha kujishusha, lakini pia tunangojea labda uongozi utasemaje. Cha msingi tu niache comment yako chini na mimi nitaweza kujibu. Naitwa Richard Sanga, Rich Sport, subscribe kwa wingi. Bye bye.